Bwana asifiwe sana mtazamaji na msikilizaji wangu. Wakati huu nashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi ingine njema ndio tuzungumuze neno lake takatifu. Wakati maandiko inaposomwa na kuchambuliwa, maandiko ni uzima, maana ni neno la Mungu. Ndio sababu nasema Biblia ni neno takatifu la Mungu. Kwa hivyo mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ni kwa kila neno litokalo kwa Mungu Baba. Na lazima ujifundishe, ni vizuri kama Mkristo ujifundishe kusikiza, ujifundishe kusoma na kutafakari maandiko katika neno lako. Nataka sasa leo nisome maandiko katika Biblia, kitabu cha Wakorintho wa pili mstari fungu la 5, mstari wa 18. Second Corinthians chapter 5 verse 18. This is what the scripture says. I wonder you also to have your Bible, or if you don't have, you can go back and refer to what I'm reading. 2 Corinthians 5:18. All this is done by God, who through Christ changed us from enemies into his friends, and gave us the task of making others his friends also. I repeat again. All this is done by God, who through Christ changed us from enemies into his friends and gave us the task of making others his friends also. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa msikilizaji na kwa ajili ya neno hili, wacha ikamfikie katika ajenda yako na Bwana kwa nguvu na utukufu wako katika moyo wake, ikatende wema, ikawe mbegu ya kumea na kuzaana katika jina la Yesu Kristo. Naifunika neno kwa damu ya Yesu, napoiongea ikawe yenye uzima na nuru kwa jina na damu ya Yesu Kristo naomba na hata kuamini, amina. Maandiko ambayo niliyosoma, maandiko inasema ya kwamba mambo haya, yaani mambo haya yalifanywa na Mungu mwenyewe. Yule ambaye Mungu yule ambaye alitubadilisha sisi kutoka kuwa maadui wake kuwa marafiki zake, lakini kupitia kwa Yesu Kristo. Elewa mstari ambayo iko hapo juu, verse 17 inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye ameunganika na Yesu, mtu yeyote ambaye amefanyika kuwa Mkristo, amezaliwa mara ya pili na anaumbatizwa na Roho Mtakatifu, mtu huyo ni kiumbe kipya. Mambo ya zamani yamepita, mambo ya uzeeni yamepita, mambo ya dhambi yamepita. Sasa amekuwa ni mtu huru, ni mtu kamilifu, amekuwa sasa ni rafiki wa Mungu. Na hiyo maneno yote ambayo maandiko inasema hapo, Biblia inasema katika verse 18 ya kwamba mambo hayo yote yalitendwa na Mungu. Mungu ndiye aliyafanya, aliyetubadilisha sisi kutoka kuwa maadui zake mpaka kuwa marafiki zake. Ina maana gani hapa? Yaani mtu anapokubalia Yesu amwokoe, anapokubalia uzima wa Bwana uingie katika maisha yake, maandiko inasema ya kwamba huyo mtu anabadilishwa kutoka kuwa adui wa Mungu na kuwa rafiki wa Mungu. Ina maana gani tena? Ya kwamba kuna watu ambao ni marafiki wa Mungu sasa tunapoongea, na kuna wengine ambao ni maadui wa Mungu. Maana maandiko inasema Mungu alitupenda tukiwa maadui. Alipotupenda tukiwa maadui, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili aje apigwe, ateswe, asulubiwe msalabani, afanyiwe mambo mbaya, atemewe mate, akadungwa na miba, akadungwa misumari, akapigwa mijeredi, mpaka akateswa, mpaka akanyenyekea, mpaka kifo cha aibu cha msalaba, akawekwa msalabani akiwa uchi wa mnyama. Ndiyo maana gani? Ndiyo alipokufa afe kwa ajili ya dhambi za watu wote. Na saa hii tunapoongea, Yesu alikuja kulipa gharama. Tulikuwa tumedaiwa na tulikuwa ni wenye dhambi. Na hii maneno yote maandiko inasema ya kwamba ni Mungu aliyeyafanya. Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana na hiyo neno fupi ambayo nimesema mahali hapa, na ulifikirie na uliwaze katika moyo wako na akili zako. Amina, amina, amina.